Uwanja wetu wa Azam Complex hadi leo unakuwa umepeleka hatua makundi timu tano kupitia uwanja huu.
Tuweke sawa.
Timu nne zimeshaingia hatua makundi kupitia uwanja huu.
Tukumbushe.
Na kama Singida wataingia kesho hatua makundi, itakuwa timu ya tano. Afrika hakuna uwanja wowote uliopeleka timu kwenye hatua makundi, timu nyingi kiasi hicho kwenye hatua makundi, timu nyingi kiasi hicho. Azam FC tumekuja leo tumeingia hatua makundi. Yanga aliingia hatua makundi hapa baada ya miaka 25 alikuja kuingia hatua makundi hapa Champions League eh? Simba aliingia hatua makundi hapa Namungo aliingia hatua makundi katika uwanja huu. Timu ngapi hizo?
Nne hizo.
Azam, Yanga, Simba na Namungo. Ngapi? Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu Singida kesho nao waingie hatua makundi. Itakuwa timu ngapi hizo?
Ya tano.
Nitafutie uwanja wowote Afrika ambao timu tano zimeutumia kuingia hatua makundi. Mangungu atakupa milioni 10.
Hapo bado naendelea kuwa na swali, kwa nini Mangungu mwenyekiti wa Simba Sports Club?
Ngapi hizo?
Itakuwa tano.
Nasema itakuwa milioni ngapi hizo jumla?
Milioni tukipiga tano tano.
Nitazokupa 10 sio tano. Nakwambia hivi, kwanza nitafutie timu Tanzania iliyoingia hatua ya makundi kwenye uwanja wake zaidi ya Azam FC.
Hiyo milioni 10 ya kwanza.
Mangungu atakupa. Nitafutie uwanja Afrika ambao timu tano tofauti zimeutumia kuingia hatua makundi. Mangungu atakupa milioni
20 na kwa jumla hapo.
Ukipata 20 utafanyia nini? Utafanyia nini?
Ah, nitawekeza zaidi Kishaitv.
Umetisha.